Blewa, kwa nini ulikataa kuyafuata masharti?
We mtoto, tatizo nini tena? Yaani umeamua kurudi tena?
Nilikwambia usiokote yule mtoto. Kwa nini ulifanya hivyo?
Hivi we mtoto, mbona unazidi kunichanganya? Eh? Sasa wewe ukutaka nimsaidie yule mtoto wakati alikuwa ametupwa barabarani. Mtoto aliniambia ametupwa barabarani na wazazi wake na wameondoka. Sasa unataka mimi nifanyaje?
Sasa basi nakupa siku 2 umrudishie yule mtoto.
Hivi wewe mtoto wewe usinichanganye wewe, usinichanganye. Mimi mtu mzima ujue. Ndakuchana mabakora wewe. Hebu jifunza adabu basi. Jifunze kuongea na watu wazima.
La sivyo utanijua mimi ni nani.
Sawa. Na ngoja nikujue wewe ni nani. Naona una misemo sana. Lakini wewe ni mcheshi. Ungekuwa mwanangu, ningekupeleka usomee kule ng'ambo, ugaibuni. Mama! Ah!
Unashtuka nini? Wewe, dawa yako inachemka.
Kwa heri.
Wewe umefikaje hapo? Maana mimi
Usijali kuhusu haka katoto. Wewe fanya jinsi nilivyokuambia. Nilikwambia utapata utajiri ukimlinda huyo mtoto.
Nyinyi watu mbona mnanichanganya? Mbona mnazidi kunichanganya? Hivi niambie kweli, wewe ni nani?
Siku utapunguza maswali yako, hapo ndio utakuwa umeanza safari ya kujua ukweli wote.
Yaani unanifanya nichanganyikiwe au kama ni ndoto basi ndoto iishe basi ikuwa asubuhi. Hivi mnanichanganya endi. Unasemaje? Unasemaje? Yaani wewe umetokea wapi? Umetokea wapi? Sasa hili jambo lako la kila siku unaliongea, eti utajiri utajiri. Kwani mtoto ana nini? Mimi nitaamua nikafukuze kale katoto ndo muache kunifuatilia.
Ukihitaji msaada wowote, niite tu. Nitatokea.
Yaani mimi nihitaji msaada, yaani nikuite wewe utatokea? Hivi si uniambie basi wewe ni nani? Niambie basi nijue, nikae nikijua.
Naondoka. Ila jua chochote unachokifanya na kuona.
Eti nini? Nyinyi mnanichanganya, mnanichanganya ujue, mnanichanganya.
Na ndo kazi inaanza.
Yaani haka katoto lazima leo kaniambie ukweli. Kako wapi? Sasa kamefunga mlango kametoka. Hivi hii ni matatizo ya aina gani? Ah ah. Wewe umetoka wapi?
Sasa mbona unagombana?
Kwa hiyo wewe tumeanza kuchukuliana midomo. Hivi wewe ni wa kutoka hapa bila ruhusa yangu?
Yaani mimi nimeamua tu kukusaidia kama Msamaria mwema, alafu bado unaniongezea matatizo. Hivi wewe ni mtoto wa aina gani?
Wewe mtu mzima bwana.
Umetoka wapi sasa hivi?
Kutoka tu kidogo ndio unapiga kelele. Nimetoka kucheza na wenzangu.
Kwa hiyo kama ungeniomba ruhusa, useme baba, mimi naenda kucheza, mimi nikakunyima ruhusa. Si ungeniambia kama unaenda kucheza? Yaani nyinyi mnafanya ninachanganyikiwa sana.
Punguza mawazo.
Usinichanganye, usinichanganye. Wakati mwingine ukitoka hapa, hebu nieleze sawa? Unaniambia mimi naenda kucheza. Mimi sitakunyima ruhusa. Kwa sababu mimi nimekuweka hapa ili mradi wazazi wako wakionekana nikukabidhi. Alafu sasa unataka kuniongezea matatizo. Sasa mimi najua umeenda wapi huko.
Ukiwa na mawazo utachanganyikiwa zaidi. Punguza mawazo.
Wewe huna cha kunisaidia. Wewe bado mtoto mdogo.
Naweza kukusaidia.
Kwa hiyo unataka kunisaidia matatizo yangu? He, niambie utanisaidiaje labda? Kwa sababu mimi hapa kichwani na mawazo. Na mawazo sana.
Ango, usipende kupiga makelele. Wakati mwingine unaongea taratibu.
Sasa unaniambia matatizo gani? Wewe unaongea nini sasa? Sasa unapoongea hivyo ndo unazidi kunichanganya. Hata ni bora ungenyamaza tu. Umekula kweli?
Sijala, nina njaa.
Njoo ndani, napika chakula, njoo.
Ni sawa.
Ila wewe ni mtoto mzuri. Twende ndani.
Usiniogope.
Wewe. Mbona umenifuata tena?
Kwa taarifa yako, huyo si mtoto wa kawaida.